So kuna mdau kanitumia DM Instagram video za show ya Rose Muhando iliyofanyika huko Sumbawanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela kupitia tamasha la Furaha, tamasha ambalo limeanza tarehe 5 ya mwezi huu wa 6 na litafanyika mpaka tarehe 9 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2024.
Litajeni jina la Jehova. Mwambie shetani na jeshi lake. Litajeni jina la Mungu yeye. Mwambie wachawi na mapepo. Iyalala.
Binafsi nimependa energy ambayo inaonekana hapa kwa Rose Muhando. Mimi sijawahi kuhudhuria show za Injili kama hivi, kwa maana ya waimbaji wa nyimbo za Injili wakiwa wanatumbuiza. Nafikiri hiki ni kitu ambacho kiukweli kimenishangaza sana kuona energy ambayo Rose Muhando anayo mpaka leo hii. Mbali na kuwa kwenye game ya muziki wa Injili kwa muda mrefu sana akihudumu kama mwimbaji, lakini bado unaona ameweza ku maintain the same energy kwenye show zake. Nimekuwa naona pia clip zingine nyingi sana kwenye show, mfano mzuri Kenya alivyokuwa akifanya shows, pia shows hapa Tanzania. So hii imefanyika wiki hii na bado unaona kiu ya mashabiki kwa Rose Muhando sio ya kuisha leo wala kesho, kwa sababu amekuwepo kwenye industry. Kuna kipindi alipata changamoto, matatizo ambayo yalimfanya akae kimya kidogo, amerejea, unaona moto ni ule ule. Ukiyataja majina makubwa ya waimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu ambao mpaka sasa hivi bado wanafanya vizuri, huwezi ukaacha kulitaja jina la Rose Muhando. Tumekuwa tunasema mara kadhaa hapa, amekuwa akipata numbers kubwa sana kwenye platform za kidigitali, mfano YouTube na mitandao mingine. Kwa hiyo moto wa Rose Muhando unauona sio wa kuisha leo wala kesho. So big shout outs kwa Rose Muhando. Mimi binafsi napenda ninachokiona. Niambie wewe unaonaje kwenye sehemu ya comment hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get